Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena bwana, nimekuja kukutanisha na mwamba na si mwingine anaitwa Savior. Lakini kabla ya yote nikutambulisha aliyeshika mic hapa anaitwa Beatrice Yongo, anapenda kumuita Superwoman, na nyuma ya kamera yupo mwamba anaitwa Seldo Boy HD. Eh bwana, bila kukalisha, bila kupotezea muda, subscribe, like, comment channel yetu ya Sadi TV na mengine mengi utayajua. Mwamba, mambo vipi?
Kama kaa.
Bila shaka wewe ndio Savior.
Ya, Savior kabisa panaongea.
Yeah. Mbona wewe una jina nzuri sana?
Ya, jina nzuri kweli.
Hilo ni jina la kupewa na wazazi au ni jina ambalo umelipata ukubwani?
Hapana, Savior ni jina langu la muziki.
Ni jina la muziki, sio la wazazi.
Hapana.
Tunaweza tukajua la wazazi.
Jina la wazazi mimi naitwaga Heriti.
Ah, Heritier mrisi wa familia. Aisee, una majina mazuri sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante.
Ya, Savior bwana, si tunataka kujua kitu kimoja kikubwa kutoka kwako. Kitu cha kwanza kabisa tunataka kujua safari yako ya muziki ilikuwaje mpaka ukaja ukakutana na Playboy ukajiunga na Striker Team.
Safari yangu ni ndefu. Ya, ingekuwa tu kwamba niko natembea, tuseme nilitembea sana. Ya, safari yangu ni ndefu na Mwenyezi Mungu alisaidia, malengo yangu yalifikia japokuwa hayajafika kabisa. Lakini hapa nilipo, nipo kwenye kiwango kikubwa, nipo kwenye team Striker, team kubwa, inatambulika kambi. Lakini malengo sio eti yameishia hapa, bado nataka niwe mbele zaidi, ya ndo kama hiyo.
Yeah. Yeah, tunataka kujua kwamba ulikuwa wapi, ukatoka wapi mpaka umekuja kufikia hapa.
Mimi zamani, nikupe life story kidogo ya nyuma.
Yeah.
Ya, kitambo sana. Mimi nilianza tu kurekodi studio za kwenye simu. Yeah. Ndo nilianza, nikaja nasogea sogea kwenye simu. Ikatokea kipindi nikakutana na blaza mmoja anaitwa Golden Lion. Yeah. Tukakutana naye, huyo mshikaji aliniingiza studio, tuliimba naye ngoma fulani hivi inaitwa Epolwa. Sijui kama uliwahi kusikia. Ndo ilikuwa the first time mimi naingia kwenye studio kubwa. Yeah.
Ukiachana na zile za kwenye simu, ndo mara ya kwanza kabisa unaingia studio unavimba.
Tukiachana zile za kwenye simu. Yeah. Yeah. Na vimba studio hapo tukapiga.
Kwa nani hapo?
Ilikuwa kwa piano. Yeah.
Aha.
Yeah, hapo ndo ilikuwa siku ya kwanza mimi naingia studio na tukaendelea, ikaja kutokea kama zari, mambo yakakaa fresh, ndo nikadondokea hapa nilipo sasa hivi.
Yeah. Mpaka ufike hapa Team Striker ulipigiwa simu kwamba bwana kuna moja mbili tatu, au mwenyewe ulikuja kama vile unatafuta sehemu ya kujiegesha au sehemu ya kukaa?
Mimi niliambiwa, nilianza kusikia taarifa kwenye watu mitaani. Ah, huyu ndo mshikaji ambaye anasajiliwa Team Striker. Sasa mimi mwenyewe walikuwa bado hawajaniambia. Lakini mwisho wa siku nilipigiwa simu, blaza aliongea na Maza pale home. Mambo yakakaa fresh kama hivi. Ndo niliingia sasa Team Striker.
Yeah, ndo ukaingia Team Striker sasa.
Maana walikuwa washasikia kazi wakakubali, mshikaji yuko vizuri, inabidi tu tumsogeze.
Yeah, ese hongera sana.
Asante sana.
Labda nikuulize swali lingine. Mpaka hapa ulipofika, najua uko kwenye lebo. Hujafikiria kuwa kivyako vyako kama alivyofanya ndo nani tena yule mama?
Fighter.
Fighter, yeah. Kama alivyofanya Fighter.
Ya, kitu hicho kipo. Ya, mimi siwezi kaishi kwenye lebo siku zote, hapana. Hapana, yani Team Striker itakuwa kama lebo. Nafikiri hichi kitu mimi nakiongeaga sana. Team Striker itakuwa kama lebo na mimi nitakuwa nafanya kazi zangu za single artist. Kwa hiyo msubiri tu, soon tu, sio mbali sana. Ya, si ushaona kazi ya Uba shatoa? Uba shatoa.
Yeah, kazi ya Uba tumeona.
Ya. Uba ametoa, kwa hiyo msubiri tu soon hapa.
Yeah. Tunajua kwamba mpo na Uba na zamani Uba alitoka na sasa hivi amerudi. Je, Fighter naye akirudi mtampokea kama mlivyompokea Uba au?
Fighter hapo mimi sidhani kama kurudi kupo, maana mshikaji ashakuwa zake mamtoni huko. Kwa hiyo anafanya kazi zake yeye tu kama yeye. Yeah.
Yeah, unajua mtu anaweza akafanya kazi kama yeye lakini anaweza pia akatoa support kwa Team Striker.
Hiyo lazima ule ni mshikaji au ule ni mtoto wa Team Striker, yeah. Yeah. Akitaka tu kazi hapa zitafanyika fresh kama kawa. Lakini anakuwa anaishi kivyake kama anavyoishi.
Yeah.
Ya, umesema kwamba tutegemee suni. Unajua suni hata baada ya dakika 5 hapa ni suni. Kwa hiyo tuambie ni lini utatoa kazi.
Sasa mi baada ya dakika 5 baada ya dakika 5 ni suni kweli, lakini mimi sijawaambia suni dakika ngapi au siku gani. Kwa hiyo mimi suni sasa
Ya, ndio maana tunataka utuhakikishie, maana ahadi ni nyingi, watu washachoka, mashabiki washachoka na ahadi zenu wasanii.
unajua nini, mi nitawatangazia, lakini siwezi nikaongea sasa hivi, maana ni vitu kwanza vinatakiwa tutengeneze mishe fulani ndio tunatangaza, ya kila mtu anaelewa kwamba ngoma inatoka siku fulani.
Ya. Umesema kwamba bado unatengeneza mission, na maana hata wimbo wenyewe bado huja.
Unajua nini, sio kwamba wimbo ushakuwa tayari, wimbo upo ya, lakini kuna mission fulani ambavyo tunatakiwa kwanza zitembelewe tembelewe. Si unajua tena natakiwa itoke na video moja kwa moja. Kwa hiyo video ndo yeah.
Hongera sana. Ya, labda tuulize kwenye huo wimbo umemshirikisha bosi wako au vipi?
Inatakiwa itoke na video. Hapana, ni ya kwangu mimi.
Tunajua wimbo unaweza ukawa kwako. Kama Singomaza, si ni wimbo wa P-Boy jamani, lakini akamshirikisha na Uba.
Lakini saa mimi hiyo huo wimbo ambao upo ni wa kwangu mimi peke yangu.
Hujamshirikisha, yani hajaweka hata sauti mle ndani.
Hajaweka hata sauti. Yeah.
Kwa nini sasa ulifanya hivyo?
Mimi nilifanya kwa sababu inatakiwa mimi kama ni kushirikishana naye, tushashirikishana sana, tushafanya kazi nyingi. Inatakiwa sana mimi wanione niko peke yangu kwanza kitu tofauti, mimi kama mimi Saviour.
Yaani unataka kumaanisha kwamba watazamaji wanapotazama nyimbo zako au wanaposikiliza nyimbo zako, wakisikia sauti ukiimba wanafikiri labda ni P kaweka sauti pale, wewe unafanya tu kutikisa midomo au vipi?
Hapana, sio hivyo.
Ila
Wanaelewa kwamba ni Saviour. Lakini unajua kuna ngoma inatakiwa, japokuwa mnaweza mkawa mnaimba watu wanne au kama tunavyoimbaga sisi. Natakiwa sana mimi niimbe ngoma yangu mimi yangu kama mimi. Ushaona? Yeah. Ndo nakwambia yani hiyo ni ngoma ya kwangu mimi ambayo itatoka.
Ina maana ni ya kwako, hujamshirikisha P, hujamshirikisha Huba.
Binafsi ya. Wala
Yaani kuna sauti yako wewe peke yako.
peke yangu tu basi.
Wewe Saviour kama Saviour, Mkombozi kama Mkombozi.
Saviour kama Saviour. Yeah.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Ya, labda tukuulize kitu. Bwana Saviour, watu wanakuona kwenye media mara kwa mara, nini, mara interview, mara nini. Wanatamani kujua mashabiki kwamba Saviour tayari
Tayari ni?
ana wife au vipi? Yeah.
Yeah, hata mimi niwaweke wazi niwaambie kitu kweli. Mimi kusema kweli wife hapana. Ya, sijawa na wife ya in short.
Kwa nini?
Sijawa tu na wife. Ikifika siku atakuwepo.
No, ukikosa kitu lazima uwe na sababu. Unakosa simu, sina hela.
Amna, unajua sio tu kwamba
Sinaelewa. Na nakosa hela, sina kazi. Lazima sababu ziwepo.
bado tu siku yenyewe haijafika. Ikifika wewe utajua.
Hujajipanga au vipi?
Sio kwamba ya tuseme hivyo basi.
Mimi usiseme kauli yangu, mimi nimekuuliza tu hujajipanga au vipi?
Tuseme hivyo. In short ni hivi. Yaani in short tu ni Saviour sasa hivi bado hajawa na mke, sawa. Lakini ikifika siku ambayo imeandaliwa tu Saviour atakuwa na mke na mtamuona.
Lakini upo kwenye mahusiano Saviour huyo huyo.
Ya, kwenye mahusiano nipo ya.
Mbona kwenye mahusiano unakubali kama vile unajingatangata jamani?
Ndo hivyo, mimi sijingati, naongea kweli kwenye mahusiano. Nipo kwenye mahusiano. Yeah.
Ya, kwa hiyo huyo ambaye uko naye kwenye mahusiano anapoangalia interview neno moja basi kwake. Mwambie chochote.
Yeah.
Ijapokuwa wanaweza wakawa ni wengi lakini mwambie chochote yeye kama yeye.
Mimi nitakachomwambia nampenda sana na namjali sana na ategemee kitu kizuri kwenye maisha yetu mimi naye.
Kitu gani, ndoa au vipi? Ndio utamzalisha na mwache?
Yeah. Ndoa.
Hiyo ndoa lini jamani?
Ndoa itakuwepo tu. Itakuwepo.
Itakuwepo, tunajua itakuwepo ni lini?
Siwezi
Tuandae hata kasari.
nitawaambia siku ikifika hapa nitawaambia ndoa soon hapa, afu unajua jinsi ya kuchekecha hizo misha.
Aise, ni vizuri sana. Unajua nyi wasanii mna mambo mengi, kama ujauzito wa Huba ulileta utata, mara ni wa fighter, mara ni wa nani, tukajua hata ni wa kwako wewe Saviour.
Hapana.
Wewe hapana.
Hapana, yeah.
Kwa nini?
Hapana tu.
Basi waambie neno moja wa mashabiki zako na watazamaji wa Sadi TV.
Ya, mashabiki zangu niwaambie nawapenda sana na waendelee kutusupport, maana bila wao mimi siwezi nikaweza, ya. Na wasubiri tu soon hapa kuna kigongo kikali ambacho kitakuja, watakisikia, wataenjoy nacho na wazidi kufuatilia TV yetu pendwa hapa. Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na hapa ni mwisho wa kipindi chetu. Naamini nimemwona mwamba huyu hapa anaitwa Savior. Savior bwana ni jina zuri, kwa lugha nyingine wanamuita mkombozi, ndo huyo huyo Savior, na tujue kwa nini aliamua kujiita Savior, ila siku nyingine tutajua kwa nini alijiita Savior. Anayeshikilia mic ni Superhuman kama nilivyotangulia kukuambia, na nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa Seldo HD. Bye.